Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mambo ni aje? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Of course mimi ni Rama, ikiwa leo ni siku mpya kabisa na baraka mpya kabisa ambazo Mungu ametubariki. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe, pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification ya story zote ambazo zinazokuwa zinadondoka hapa kipande cha Rick Media, ulimwengu wa burudani ama nini? Yes, iko hivyo. E bana, kuna story nyingi sana ambazo zilitrend wiki iliyoisha hii hapo. Ukizingatia pia leo ni Jumatatu, so huenda kuna vingine ambavyo vikaibuka vikafanya mwendelezo wa wiki hii hapa ambayo imeanza leo ama nini? Yes, iko hivyo. Unajua nini mwanangu? Ukitendwa na mapenzi unaweza ukapatwa kichaa cha mbwa. Yaani huelewi, yani sometimes 1 2 3 zinakaaje? Huelewi. Ukionesewa 5 unasema 4. Oya we. Asikwambie mtu. E bana, lile sakata la Shamsa Ford na Chid Mapenzi design kama linazidi kupamba moto hivi. Na hiyo ni baada ya Shamsa Ford juzi kati kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha akiwa amechill nyuma ya gari na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: Morning my people, kumekucha jamani, wale masingle ladies kama mimi jamani, acheni mashuka mkatafute vijisenti vya watoto wenu, maana mjini pagumu, kila kukicha hizi shule za watoto wetu Vingereza vingi mpaka mtu unaogopa kurudi nyumbani mapema. Design unavizia mtoto wako awe amelala ndio unarejea nyumbani. So ni caption ambayo Shamsa Ford aliambatanisha kwenye ile picha ambayo ameposti, na pia kitu ambacho ametusanua kwenye caption ni kwamba ndoa yake na Chid Mapenzi haipo sasa hivi, kwa sababu humu amesema ni single ladies. Na ukizingatia Shamsa Ford na Chidi walikuwa ni mke na mume, na ndoa yao ilikuwa ikiendana na malumbano malumbano sana hivi karibuni, mara ngumi za jicho nini. Shamsa Ford kuna picha ambazo zilisambaa zikimuonesha akiwa na jeraha pembeni ya jicho, design kama alichezea kipondo, na pia ile caption ambayo alikuwa ameambatanisha kwenye ile picha ambayo ameumia ilikuwa inahusisha ugomvi ugomvi fulani hivi. So haya masuala ya mapenzi yanaweza kukufanya ukavurugika sometimes, ukapoteza direction kabisa. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameposti clip video akiwa yeye na Rayvanny pamoja na Chid Mapenzi studio. Then pia Stukizi alikuwepo ndani, ambapo Diamond aliambatanisha ile clip video na maneno, yani kwamba tuko na mtuhumiwa Chid Mapenzi. Design kama Chid Mapenzi ameshika daftari hivi na peni. Sasa sijafahamu hapa imekaje kwamba Chid Mapenzi ameamua kuingia studio kuimba baada ya kuumizwa ama inakuwaje? Unajua sometimes ukiachwa au mkiachana na mpenzi wako au mke, oya, asikwambie mtu ndugu yangu, unaweza ukavurugika. Ni hatari sana. Hiyo nimekusanua pia kwa upande wa kwanza. Upande wa pili, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake pia amemposti Princess Tiffah. Princess Tiffah ni mtoto wake. Sasa hapa inaonyesha kwamba Diamond Platnumz amemmiss mtoto wake, ila sasa kumuona ndio inakuwa mtihani kwa sababu mama mtu Zari the Boss Lady design kama amepiga kufuli hivi la Diamond kuonana na watoto wake, kwa sababu mara ya kwanza kwenye ufunguzi wa kipindi cha Blog Area 9 Diamond Platnumz alifunguka kwamba mara nyingi akihitaji kuonana na watoto wake Zari amekuwa akiweka vipingamizi vingi sana. Sometimes alimtuma mama yake aende akawachukua watoto aje nao huku, Zari akasema hapana, pengine nije nao mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu fulani vya ambavyo vinaweka mipaka pa katikati ya Diamond kuonana na watoto wake. Na Diamond naye sijajua kwa nini kwenda South Africa, au si ndo vile, si ndo ule bae mpya wa Zari na kuwa kipingamizi. Anyways, nimekusanua kupitia E-Trending ya Rick Media. Cha kufanya dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.